Vumilia Mwanda mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kitongoji cha Izumbi, kata ya Sangambi wilayani Chunya mkoani Mbeya, amevunjwa mguu na kujeruhiwa kichwani na mumewe Rashid Patson Sichone baada ya kutokea kutoelewana baina ya hao watu wawili kutokana na mwanamke kuchelewa kurejea nyumbani. Wakizungumza na Watetezi TV, Vumilia Mwanda, mama wa watoto sita, ameeleza namna tukio lilivyotokea, huku majirani na ndugu wakizungumzia tukio hilo.
Jina naitwa Vumilia Jackson.
Ongeza sauti.
Kwa jina naitwa Vumilia Jackson Mwanda. Mimi ni mkazi wa Izumbi, kitongoji kijiji cha Sangambi. Tarehe 28 jioni mida ya saa 2 nilikuwa na tulikosana na bwanangu. Nikatoka kule juu, navyorudi nyumbani nikafika pale mlango umefungwa. Nilivyokuta mlango umefungwa nikarudi kwa kaka. Nilivyorudi kwa kaka, kaka nimefika nyumbani pale mlango umefungwa. Kwa hiyo nahitaji unisindikize nyumbani. Sielewi mwenzangu atakuwa sijui labda amejiuzi, sielewi amejiuzi, sijui amefanyaje. Kaka akapana akasema mimi hapana, mimi siendi. Nenda na wifi yako. Tukawa tumeondoka na wifi mpaka pale nyumbani. Tunavyofika pale nyumbani tulimkuta yeye amesimama nje. Katuambia mnaenda wapi? Nikasema tunaenda wapi? Si nimerudi kulala. Akasema sitaki hapa nyumbani ufike. Nikasema nisifike nyumbani wakati hapa ni pangu. Kwanza mbona umebadilisha kufuli? Akadai nimesema muondoke, niwaite majambazi. Kabidi mimi pale nimwambie wifi, wifi tusing'ang'ane sana hapa, ngoja tuondoke. Tukawa tumeondoka. Tunavyoondoka kama hatua ngapi 5 hivi, nikakuta mlango umefunguliwa. Ikabidi nimwage wifi, wifi nendaga basi, mbona mlango umefunguliwa, ngoja nikalale. Ninavyofika pale mlangoni ndo akanipiga na chuma na ndi machoni. Nilivyodondoka ndo kaanza kunipiga ngeu nyingi nyingi kichwani na mguuni, amenivunja mguu.
Mwanamke ambaye amefanyiwa ukatili na bwana yake kisa wivu wa mapenzi. Kwa hiyo nilipofika kweli nikamuona ile mwanamke, roho ikaniuma sana kama binadamu kumuona mwanamke anafanyiwa ukatili kama huu wa kupigwa nondo kichwani na kuvunjwa mguu. Kama jirani nimelipokea, nimesikitika sana kwamba wanaume sisi inakuweje jamani, kama mtu umemchoka ni bora umrudishe kwa wazazi wake kuliko kumfanyia kitendo cha kikatili kama hiki.
Bwana yake hakufika, nimeshinda naye mimi mwenye mgonjwa kutoka asubuhi saa 12 likazama jua. Nilipofika saa 12 mimi nikaenda kwa mwenyekiti. Wewe mwenyekiti, utanisaidiaje mimi kwa mgonjwa kama huyu? Bwana yake mbona hajaonekana hata kusema hivi, labda amesikia taarifa kwamba shemeji amefika. Nikamsalimie, nimueleze na tatizo tulivyokosana mke wangu. Haipo mbona mpaka saa hizi mwenyekiti? Mwenyekiti pale kanituliza akasema, mama, kweli na huyu mtu anatafutwa. Muda wote tutamkamata. Aha, eh. Nikawa narudi kutoka kwa mwenyekiti nikaja hapa. Kwa kweli juzi nikashinda hivyo hivyo sijamuona. Jana nikashinda.
Vumilia anaomba msaada wa kisheria na mahitaji ya kibinadamu, kwani kwa sasa hawezi kufanya kazi yoyote ya kuweza kumuingizia kipato kwa ajili ya familia, huku viongozi wa mtaa wakieleza hatua walizochukua baada ya tukio hilo.
Alikamatwa jana. Nilivyopigia ndugu akasema, wale viongozi wa kule wakasema hivi, mpo tayari huyu mtu tumpeleke mbele? Tukasema ndio. Ila wakati muda huo huyu mtu anavyoenda kule mpaka huyu atakapopona, dakika mwe mnaripoti kwenda kumwangalia kule. Tukaona sasa mbona itakuwa ni ngumu, uwezo wetu ni mdogo, hatuwezi kwamba tujihudumie, nihudumie mguu alafu tena tuende kumwangalia kule mtuhumiwa. Nikampigia baba, baba kaniambia achana nalo tu mwanangu, endelea kujiuguza taratibu. Nina watoto 6. Sina uwezo wa kuilea hii familia, nahitaji msaada kisheria na kiserikali, nisaidiwe. Uwezo wa kuwalea watoto sina, na huyu mtuhumiwa naombeni sheria mnisaidie.
Kwa muda wa saa 5 nikawa nimefika pale kuona yule mama amepigwa, kuuliza amepigwa na bwana yake, kupigwa na bwana yake. Basi mimi nikafika pale nikamwangalia majeraha, nikakuta amepasuka kisogoni huku na dalili zingine niona kama mguu Hauwezi kutembea. Kumshika pale ili kumpakia, tukachukua chombo cha usafiri kumshika pale kumpakia kwenye pikipiki, ikaonekana ikashindikana. Tukafanya process za kuita gari.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Izumbi kata ya Sangambi Faraja Kyando amesema kama ofisi walichukua hatua, lakini wanasikitishwa kuona tukio hilo linamaliza kifamilia na mtuhumiwa akiwa huru na hajachukuliwa hatua yoyote, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya AACP Benjamin Kuzaga akiahidi kufuatilia swala hilo.
Mgonjwa, kwa sababu kwanza nilipokaa kusubiri malalamiko rasmi sasa kwamba wenzetu wana ndugu watakapokuwa wametoka kule, pengine kuna hatua zipi watakuja kuhitaji kwamba tushikamane. Sikupata ripoti yoyote kutoka upande wa ndugu. Wakaniambia tu kwamba walienda polisi, wamechukua PCD pale kwa ajili ya mgonjwa kwenda kutibiwa na hatua zingine ziendelee. Basi nikiwa nimesubiri kwamba nasubiri sasa wana ndugu waje tuonyeshe ushirikiano kwamba ikoje, lakini sikupata hayo maelekezo. Baadaye badala yake nikawa nasikia kwamba yule mtu aliyefanya hicho kitendo walikuwa naye hospitali. Kwa hiyo niliposikia kwamba walikuwa naye hospitali na kule ndo kuna jeshi la polisi, nikawa nafikiria kwamba pengine wao kama wana ndugu pengine wamelizia na hilo jambo lililotokea na ndio maana wajaja. Lakini kwa sababu mimi ni kiongozi na ili tukio limetokea kwenye eneo langu, ngoja nifike mahali alipo mgonjwa. Nilifika nikamwona mgonjwa pale, nikazungumza na mgonjwa. Shida nini? Hali ikoje mpaka kufikia hivi? Mguu wangu umevunjika na majeraha mengine kama unavyoona. Ni hatua zipi? Nikawauliza wana ndugu, ni hatua zipi sasa ambazo zinaendelea kama ndugu yenu amefanyia hiki kitu, na mimi kama serikali toka mlipochukua ile barua sijapata maelekezo mengine yoyote. Kwa sifahamu chochote kwamba pengine mmeyamaliza au umelizia, au wewe uliyeadhibiwa pengine umeona makosa yako yanakustahili mpaka umefikia hii hatua na ndio maana kuko kimya, au ndugu hili jambo mlipokeaje? Wana ndugu akatoa ya maelekezo kwamba inaonekana yule mtu alifika hospitali. Alipofika hospitali, tulipomuuliza mwanamke kwamba tuchukue hatua gani, mwanamke akasema mimi nimeshaumia, kwani hata mkimfunga kwani mimi ndio itabadilika kuwa sijaumia? Kwa hiyo ikaonekana ndugu sisi tukawa tumevunjika moyo kutokana na majibu ya mgonjwa baada ya kutujibia hivyo.